Taarifa ya mkutano wa pamoja kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Kenya ambao umefanyika leo tarehe 29 Mei 2021 hapa jijini Arusha. Kama unavyofahamu ni mkutano wa kawaida kati ya nchi hizi mbili, lakini mkutano ulikuwa na umuhimu wa kipekee kwa sababu ulikuwa unafuatilia utekelezaji wa maagizo ya wakuu wa nchi ambao walitolewa tarehe 4, tarehe 5 mwezi huu wa Mei 2021 jijini Nairobi kufuatia ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyefanya nchini Kenya. Kwa hiyo tumejadili mambo mengi ambayo kwa njia moja au nyingine yanakwaza biashara kati ya watu wetu wa nchi mbili kwa maana ya Kenya na Tanzania. Na tulikuwa na ujumbe wa kutosha kwa upande wa Tanzania, tulikuwa na mawaziri, nilikuwepo mimi mwenyewe nikiwa naongoza delegation. Tulikuwa na Mheshimiwa Geoffrey Mwamba ambaye ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu uwekezaji. Tulikuwa na Profesa Adolf Mkenda ambaye ni waziri wa kilimo. Tulikuwa na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, waziri wetu wa afya. Tulikuwa pia na Waziri Omar Shaban, waziri wetu wa viwanda na biashara kutoka Zanzibar. Lakini pia tulikuwa na naibu waziri wa viwanda na biashara Bwana Exaud Kigahe na makatibu wakuu mbalimbali kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na maafisa wetu mbalimbali. Hivyo hivyo kwa upande wa Kenya walikuwa na delegation ya kutosha wakiongozwa na waziri wa maendeleo ya biashara, maendeleo ya viwanda na biashara kutoka Kenya, Mheshimiwa Betty Maina na ujumbe wake ukiwemo mawaziri pamoja na makatibu wakuu na maafisa wengine. Kwa baada ya majadiliano ya siku nzima ya leo tumekubaliana mambo kadhaa ya msingi na nitayapresent machache tu kwa leo. Kwanza tunayo mambo ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi takriban 64, lakini mambo 30 yameshapatiwa suluhu na mambo 34 yanaendelea kufanyiwa kazi na hapa katika hatua mbalimbali. Lakini kwa muktadha wa mkutano wa leo tumekubaliana mambo yafuatayo kwa nchi zote mbili. Kwa upande wa Tanzania tumekubaliana mambo manne yafuatayo makubwa. Moja, kwamba sasa bidhaa za Tanzania hususan vinywaji vya baridi kama vile juice vitaendelea kwenda Kenya bila kikwazo. Lakini pili ni kuondolewa kwa tozo za ukaguzi, yani inspection fees zilizokuwa zinatozwa na mamlaka za Kenya kwenye bidhaa za Tanzania ikiwemo unga wa ngano na zile zenye alama ya ubora kutoka mamlaka husika Tanzania. Madam zina alama ya ubora kutoka Tanzania, basi zitaruhusiwa kupita na kuingia nchini Kenya kama kawaida. Na tatu, kuwezesha upitishaji wa mahindi kutoka Tanzania kwenda Kenya. Mnakumbuka hapa katikati kulikuwa na changamoto, lakini sasa changamoto hiyo imeisha. Na namba 4 ni kuondoa ushuru wa asilimia 25 kwenye bidhaa za kioo kutoka Tanzania kwenda Kenya. Kwa upande wa Kenya, masuala ambayo tumeweza kukubaliana ni pamoja na kutoa upendeleo kwa bidhaa za simenti zinazozalishwa nchini Kenya ambazo zinakidhi matakwa ya vigezo vya uasili wa bidhaa vya Jumuiya ya Afrika Mashariki kama ambavyo katika sheria yetu ya forodha ya Afrika Mashariki inaposema. Na pili, kutoa upendeleo maalum kwa vinywaji kutoka Kenya ikiwemo juice za nanasi baada ya kukidhi vigezo vya uasili wa bidhaa za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tatu, kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoharibika haraka kama vile maziwa zinapewa kipaumbele zinapovuka kutoka mpaka wa Kenya kuingia nchini Tanzania kwa kufuata na sheria za forodha za Afrika Mashariki. Na namba 4, kuongeza muda, yani validity period, kwa kibali cha kuingiza bidhaa za mifugo kutoka siku 15 hadi siku 30. Hayo ndio mambo makubwa ambayo tumekubaliana kwa upande wa nchi zote mbili, na tumekubaliana kwamba mambo mengine ambayo yanafanyiwa kazi yafanyiwe kazi na wataalamu wetu wakiwemo makatibu wakuu na maafisa wengine, na tupate taarifa baada ya katika kikao kijacho ambacho tumekubaliana kitafanyika nchini Kenya baada ya miezi mitatu kuanzia leo. Kwa ujumla tumekuwa na kikao kizuri sana cha maelewano kama ambavyo viongozi wetu wakuu walitaka walipokutana jijini Nairobi. Walitusisitiza kwamba tukae tuelewane, tuweze haya mambo yatatuliwe. Na sisi na mwenzangu kwa niaba wenzetu tunaahidi kwamba yale masuala ambayo yamebaki tutaendelea kuyafanyia kazi haraka ili kuhakikisha kwamba tunayatatua na biashara kati ya nchi zetu hizi mbili na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla zinaendelea kukua na kushamiri ili kwa manufaa ya watu wetu katika nchi zote mbili. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.